Na yakijiri, madaktari katika kaunti ya Nairobi wametangaza mgomo unaoanza leo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa madaktari KMPDU, Daktari Thuranira Kaugiria, serikali ya kaunti imekataa kutimiza mkataba wa makubaliano wa kurudi kazini na hivyo hawana budi ila kususia kazi. Madaktari hao wanalalamikia kucheleweshwa mishahara, makato yao kutotumiwa wanakostahili, pamoja na kutopandishwa vyeo miongoni mwa malalamiko mengine.
Madaktari wameacha kufanya kazi kwa ukosefu wa a medical cover. Tulikuwa mgomo, unajua, mwezi wa 10 na mwezi wa 8 Agosti, tukaelewana kuwa mwajiri wetu NMS atatupea a medical bima, huduma ya bima ya madakutibu ya afya ya kushughulikia madaktari. Mwezi baadaye hawajatupa. Kwa hivyo tumesema tumerudi kwa mgomo, tuko kwa mgomo na mgomo ulianza usiku huu. La pili ni kuwa kuna madaktari wanne ambao hawakuwa wamelipwa mishahara yao kwa miezi 26, kwa sasa ni 27. Madaktari wanne wa hadhi ya juu consultants hawajalipwa mpaka wa leo. La tatu ni kuwa wakilipa mshahara walifaa kuwa wanalipa mshahara tarehe 5 ya kila mwezi. Leo ni tarehe 15, hatujapata mshahara. Watu wawili watatu walianza kulipa jana wakati walipoona kuwa tunaanzisha mgomo, wakalipa madaktari kidogo chini ya 10, na waliolipwa walikatwa kati ya shilingi 15,000 mpaka 50,000, na hawasemi lolote ambalo lilitendeka kwa kukata hiyo mshahara. Kwa hivyo ni kusema sisi tuko tayari kwa kuzungumza, watupe huduma ya afya, medical cover, comprehensive medical cover by NHIF. I'll still insist by NHIF. Kisha hayo wengine tunaweza kaa tuongee.